Moto ulianzia kwenye kibanda kimoja tu, lakini umeathiri vibanda 160. Hii ni kutokana na kwamba haukuzingatia kanuni na utaratibu wa ujenzi ambao unazingatia fire line ambao hauruhusu moto kusambaa kutoka kibanda kimoja kwenda kingine. Ninawaomba kabisa sasa watu wakina mama wa eneo hili na hata visiwa vya aina hii, kwa sababu maeneo haya ni temporary, ni maeneo ambayo sio ya kudumu, wawe makini wanapokuwa wana shughuli zao za upikaji, kuhakikisha kwamba wakishamaliza kupika wanazima kabisa, wanahakikisha moto hauwaki kabisa katika maeneo yao ya kupika, ndipo wanaenda kulala.
Naomba kutoa onyo kali sana, vitu vilivyookolewa vibaki salama na maisha yaliyobaki yabaki salama. Hatuhitaji kuona watu wowote wale wanajaribu tena kufanya hii fursa ya kufanya jambo lolote la ovyo. Sisi kama kamati ya usalama ya mkoa na ya wilaya tutakuwepo hapa mpaka hali iwe shwari.
Mtu mmoja amepoteza maisha na mtu huyu amejulikana kwa jina la Maria Bundala. Vibanda zaidi ya 150 utaona kwamba vimeungua. Kwa hiyo shughuli mbalimbali zimeathirika. Sisi jeshi la polisi tukishirikiana na vyombo vingine vya usalama tunafanya tathmini kujua ni kwa kiwango gani watu wameathirika, lakini pia tutatoa ushauri wa kitaalamu jinsi ya kukaa kwenye makambi haya ili shughuli zingine kama hizi za majanga zisije kutokea.
Ni kwamba serikali tuangalie tulivyoangamia, itusaidie. Tulivyo, ina maana wewe uone kwamba tulivyoangamia.
Halafu isitoshe bado sisi tumeathirika na mambo mengi. Unaona bana, tumeunguliwa na vitu vyetu vingi ikiwemo vyakula, unaona bana, mpaka mikaa, unaona bana, mpaka mitumbi yote imeshaungua, mpaka vitendea kazi ikiwemo ndoano, unaona, kasia, kila kitu kimeshaungua.
Kwa tunaomba serikali tujali, tujenge nyumba za kudumu, ile tatizo ndio itaisha, lakini tofauti na hapo mabanzi ngoma itabaki pale pale. Kwa hiyo tunaomba serikali tujali na sisi kama wanamchangani, kama kweli wanajua kwamba sisi tunaingiza mapato hapa, tunaingiza mapato serikalini kama alivyodai mkuu wa wilaya, na sisi atusaidie kujenga nyumba za kudumu ili sisi tuepukane na janga la moto kila mara.